Bwana, mambo vipi? Ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Ni kwamba kuna taarifa ambayo nimeweza kuiona na nimeamua tu kushare na washikaji ambao tumeamua kuweza kuwaelekeza namna gani ambavyo Kariakoo mambo yameonekana kuwa magumu sana. Sasa kuna kitu ambacho kinaonekana kuendelea kule Kariakoo. Tunaambiwa kwamba kuna watu wameweza kufukiwa na kifusi, yani lile jengo kwa namna moja ama nyingine limeweza kushuka chini. Yani unajua lile gorofa lilivyojengwa chini nako pia kuna watu wengine walikuwa wanafanya shughuli nyingine, yani ukiachilia mbali na watu waliokuwa juu ya gorofa, bali chini ya gorofa kwa kuna watu wengine pia ambao walikuwa wanafanya kazi zao na shughuli zao. Lakini kwa bahati mbaya sana ni kwamba watu hao wameonekana kufukiwa na kuna mmoja ameweza kuandika meseji kwamba kuna mtu ambaye yani kuna watu kama watano wamefukiwa na kifusi na wamezimia, yani wamezimia huko chini. Kwa hiyo jambo ambalo limeonekana kabisa kwamba kuleta taharuki kwa baadhi ya watu, au sio? Tunaelezwa kwamba kuna watu ambao wamezimia kama watano, yani wamezimia kama watano na inaonekana hawawezi kuamka kwa muda ambao unatakiwa. Sasa unajua mtu amezimia alafu hewa ni ndogo kule chini, ni kitu ambacho kinaonekana kuleta simanzi nzito sana. Na nikueleze tu ni kwamba hilo jengo lilikuwa ni jipya, lilikuwa linajengwa. Kwa bahati mbaya inaonekana kabisa kwamba jambo ambalo limeweza kutokea ni kwa haraka na ni kwa mshtuko mkubwa sana. Kwa hiyo wakazimia baada ya ghorofa kudondoka. Kwa hiyo na huko hewa chini ni ndogo sana. Tuwaombee sana.